What's good, what's good, what's happening my people? Ni aje watu wangu mazee. First of all, big up to yourself man, kwa sababu wewe ni mzalendo mwenye anatambulika. Yo. Ukiwa fan wa Juma DePinbwoy, wewe ni mzalendo mwenye anatambulika. Sio kwenu tu. Na sio kwa nchi yako tu. East Africa na Afrika kwa jumla. Matter of fact, very soon tunapaa mpaka majuu. Big up to yourself mazee. Oya, talking about Juma DePinbwoy. Hii ndio YouTube channel ambayo tunakufanyaga ma audio na ma video reactions mazee. Na leo nimekaa na audio moja hatari kutoka kwa album ambayo ndio imedrop. Bado ni mbichi. Album inajiita Rais wa Kitaa. Iko na tracks kama 14 na zaidi. 14, 14 na zaidi, cause saa hii nakuja na track number 13. Oya, ni kama nimeanza vibaya. Ningeanza na track number 1 nikikuja hivyo, lakini usiworry man. Tutachambua hii album venye inatakikana. Tunakuja na True Boys in the building. Nay wa Mitego, jamaa mmoja ambaye kwa kuchana tu hivi ni hatari. And then lyrics zake mzee huwa ni free, yani kuna freedom nyingine ya kuandika vitu zenye anataka na kuelezea vitu zenye anataka. Yani oya, kama ni fan wa Nay, big up to yourself pia msee, cause huyu jamaa the realest msee, the illest msee. Kutoka wapi? Uswahilini Bongo, Tanzania, kule kwa Mama Samia Suluhu. Big up to Mama Samia pia. Vipaji viko Bongo msee. Track inajiita Starehe Yako. Anamshirikisha boy wetu Jux mazee. Juma Jux mnamjua, ila alikuwa lover wa kitambo wa mtoto mmoja ambaye kwa chupa msee, alikuwa anaitwa Vanessa Mdee. Oya, hiyo story kando msee. Track inajiita Starehe Yako. Nay wa Mitego, True Boys in the building. Kutoka kwa album ambayo bado ni mbichi, bado ni hatari, iko na collabos ka zote mzee, kuna Marioo ndani. Oya, next nakuletea collab hiyo ya Marioo mzee, tulia hapo, kuna Alikiba ndani, kuna wasanii kibao tu. So ingia uichambue mzee, na by the time tunachambua mistari itakuwa uko mahali mzee. So wacha tucheck hii kwanza. Juma Jux ameshirikishwa na nani? Mr. True Boy mwenyewe. Sikiza track inajiita Starehe Yako man. Sikiza beat msee.
Aye, aye baba.
Aye, aye baba. Sikiza mistari man.
Aye, aye baba. Tunazaliwa mara moja, tunakufa mara moja, hata kuishi tunaishi mara moja.
True story man. Nilikwambia huyu jamaa achana naye. Anakwambia ulizaliwa mara moja. Jua kufa ni mara moja, hata kuishi mara moja. Hakuna bonus, hakuna oya. Ukikufa umekufa. So kama unaishi, ishi ukiwa unajua ni mara moja tu. Sikiza True Boys man. Nilikwambia huyu jamaa mistari zake, yani anakwambia yenye iko the reality msee. Sikiza.
Aye, aye baba. Tunazaliwa mara moja, tunakufa mara moja, hata kuishi tunaishi mara moja. Sisi sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja. Tofauti matamanio, hapa ndio kwenye vihoja. Kila mtu na starehe yake bwana. Starehe yangu mi muziki, napenda na wanawake. Unawapenda
Track ni Starehe Yako. Jamaa anasema, oya, sisi tulizaliwa mara moja, tutakufa mara moja, hata kuishi tunaishi mara moja. Sisi ni familia moja msee, baba ni mmoja, ila kila mtu ana starehe yake. Anasema starehe yake ni mziki, na hiyo ndio imefanya napendwa na mtoto wa kike wanamkufia vibaya. Mambo gani Nay wa Mitego? Yaani basi ngoma inaanza tu hivi na shaidedisha man. Mambo gani?
tungi wazee wagambe, raha ya pombe ulewe, hiyo ndo starehe. Wavuta bangi nasema nayo ni starehe. Hawezi kula, hawezi lala mpaka vute. Ingine starehe yake yeye ni kupiga chabo tu, mechi cheze wewe, tapambana, pige deo tu. Pendi starehe
Anasema kuna wengine kama kina nani huko bangi tu ndio starehe yao, wengine pombe tu ndio starehe yao, wengine hiyo ndio yako. Sikiza.
yangu nami sipendi ya kwako. Kila mtu na starehe yake bwana, wefanye ya kwako. Mimi naona fresh tu, yani ni raha tu, maisha matamu la mafupi, we enjoy. Aye.
Yani anasema mi naona fresh tu, yani raha tu, maisha mafupi, we enjoy tu, kila mtu na starehe yake, yako sitamani na zangu zinani. Oh man. Hii ni special dedication kwa wale wasee wanapenda kuingilia mambo za wanyao wanafanya mase. Ukiona jamaa yuko kwa barabara na staga hivi ashapiga pombe mpaka amefika huku juu, mpaka kizungu zani zinamtoka tu. Na hata hakuwahi kwenda shule. Achana na yeye, ndo starehe yake msee, usianze kumchapa.
Ama sijui unamuongelesha vibaya, ama unamtukana, ama unatukana familia yake. Boss, maisha yako ni yako, yake ni yake. Usijifanye unajua. Oya, sikiza Nay man.
Aye baba. Aye, aye, aye. Aye baba.
Sikiza sauti ya Juma Jux man. Sikiza sauti ya mtoto wa kiume venye anaingia kwa hiyo track. Ah yeah, yeah, yeah.
Aye. Aye baba.
Wasivai mavitu mingi mingi, nataka kuwa comfortable. Na watoto sio tu bigi bigi, napendaga na vipotable.
Jamaa anasema avagi vitu mingi, anajivaa visimple mazee. Hizo mabling, machain, manini nini hizo atumiage, anataka kuwa simple. And then watoto hataki wale wakubwa wakubwa, hataki ma BMW, ma big bad women mazee. Anataka tu vitu zenye ziko portable, vitu zenye anaweza beba akapeleka mahali mzee. Nilikwambia huyu jamaa alikuwa na dem moja ambaye alikuwa chupa, mtoto mwenye iko portable unaweza beba kaende naye, Vanessa Mdee man. I used to love that girl mzee. But alichukuliwa na Mnigeria mwingine ambaye anaishi Marekani huko. Oya, life inaenda ni moja tu. Mtu akisepa unatafuta mwingine. Sikiza Jux man.
Kila mtu na starehe yake, kila mtu, kila mtu, kila mtu na starehe yake, kila mtu, kila mtu.
Starehe ni nyingi na kila mtu ana yake. Usimwingilie mtu kwenye starehe yake. Hizi starehe zingine bwana we noma sana. Kuna wakina dada starehe yao kusagana. Ameacha mwanamke ndani amekwenda kupiga nyeti. Hiyo ndo starehe
Anasema kila mtu na starehe yake usiingilie, lakini kuna starehe zingine buda noma sana. Anasema kuna watoto wa kike wanapenda suti viku. Oya, ndo zao hizo man. Nay, mbona unaingilia wengine man? Umesema kila mtu na starehe yake. Umeanza kutuingilia sisi wengine msee. Oya, mimi usinitaje man. Sikiza.
yake, sijadhana na mapepo. Kwenye starehe ya mapenzi haki ya Mungu tuko wengi. Ya kuzini motoni tutaenda wengi. Kila mtu na starehe yake bwana. Anayejua
Anasema starehe za mapenzi zitapeleka watu motoni msee. Kuzini tu hivi. Oya man, nimemwambia huyu jamaa asinitaje, lakini venye ameanza kuingilia mambo mengine msee. Na Nay bwana, oya, tuachane mapema msee, tuachane mapema man. Msikize jamaa.
wengi. Ya kuzini motoni tutaenda wengi. Kila mtu na starehe yake bwana. Anayejua utamu wake bwana. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Hakuna noma, vuta si ndo starehe yako. Aye, aye baba. Aye.
Uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Ila msee, hiyo ni onyo la Wizara ya Afya. Lakini vuta tu kama stari yako man. Oya, hiyo afya yako itakudhuru man. Mambo gani ne?
Aye baba.
Wasivai mavitu mingi mingi, nataka kuwa comfortable. Na watoto sio tu bigi bigi, napendaga na vipotable. Kila mtu na starehe yake, kila mtu, kila mtu, kila mtu na starehe yake, kila mtu, kila mtu.
Kila mtu.
Nachokupa furaha hiyo ndo yako starehe. Kitu tukubali kipotee. Kama unapenda soka ndio yako starehe.
True story mazee. Kitu yenye inakupa furaha, inakufanya ufurahi, hiyo ndio yako starehe. Wengine wanapenda soka. Kama mimi hapa mazee. Oya, mafans wa Man U, mafans wa Premier League, ndo zetu msee. Ndo starehe yetu man. Sawa. So haina issue msee. Jamaa anasema yeye havaagi vitu mingi mazee, anataka kuwa comfortable man. Anavaa tu shati yake hivi, ka jeans kake ya hivi, mambo na mabling ameachia kina Diamond hivi, wale ndio watu wa mabling man, wacha wa bang man. Juu anataka kuwa comfortable man. And then watoto wa kike pia anatafuta size yake tu. Hataki vitu zenye zitamfanya asweat akibeba msee. Boom, sikiza mistari.
Kifungo timu yako itetee. Aye, aye baba. Aye, aye baba.
Wasivai mavitu mingi mingi, nataka kuwa comfortable. Na watoto sio tu bigi bigi, napendaga na vipotable. Kila mtu na starehe yake, kila mtu, kila mtu, kila mtu na starehe
Two boys in the building, Nay wa Mitego akiwa na Juma Jux mzee. Track inajiita Starehe Yako. Unaambiwa chako kinachokufurahisha ifanye, hicho ndio chako msee. Sawa, usiingilie ya oya, starehe yako ni yako. Kama ni uvutaji bangi, kupenda watoto wa kike, kupenda soka, kupenda pombe, hizo vitu zenye unafanya kama zinakufurahisha zifanye tu. Mambo na mapenzi pia, watu kuzini. Unajua oya, obvious sisi wote ni wenye dhambi, hata kama wanasema Yesu alituchukulia zingine, inabidi tu kabla siku kuisha mzee, unapiga magoti unasema Mungu nisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Oya, ndo tusije tukachomeka motoni. Mwanangu, mimi nimewaonya mapema, hizo starehe zenu zisije zikawachoma motoni. Booyah, come down, man.